Haya bwana, huku nasikiza matangazo yetu ya Baraka1 TV na karibuni sana ndugu jamaa na marafiki wote ambao mnatusikiza kutoka pande zote za dunia. Tuko tarehe 16 hivi na mwezi ni wa 4 2026. Kipindi ni Baraka 16, yani Baraka 1 saa 6 ndio unakuwa kunasikiliza kila siku. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, lakini tumekuwa tuko na utofauti kama nilivyowaambia, tutakuwa tunafanya utofauti tofauti kulingana na nyakati. Tuko na Rafael Roger Seko.
Naam, asante, niko tena ndani ya studio Baraka1 TV ili kuja kwenye kipindi cha Baraka 16.
Yes, Baraka 16 unasikiliza kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, Europe Central pamoja na East Africa na wale wote ambao kwa maeneo ya Afrika ya Kusini. Nitaendelea kutoa radhi kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao sometimes mko mnatukosa ni kutokana na tuko tunaboresha mitambo. Yes, kunafanyika mabadiliko makubwa sana kwa YouTube na haya mabadiliko yako lie pia na Google Machine na inaenda mpaka kwa satellite. So tungali tunarekebisha mitambo yote kaisa. Ndio maana unaona matangazo yenye huko unapata ni saa 6 na saa 9, saa 12 asubuhi na saa 12 jioni zinakuwa hazipatikani kwa sasa hivi, lakini nafikiri kwa hizi siku mbili tatu tutaanza kuwa na rudisha zote saa 6, saa 12 asubuhi, saa 6, saa 9 na saa 12. So ili kwa kwanza kupata habari zetu ni ku make sure kwamba una like na una subscribe Baraka1 TV. Tuko Facebook pamoja na TikTok, una like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kunapata haya matangazo. Kama hauko subscribe wa Baraka1 TV itakuwa ni ngumu kwako kupata notification ya kwamba kazi iko tayari. Itabidi tena uwe unaingia kwa YouTube machine unaandika tena kwa YouTube search unaandika tena Baraka1 TV, lakini kama uko subscribe ni kidogo tu ikitoka na unakuwa kwanza kuweza kuipata. So karibuni sana na tuungane wote kwa pamoja. Sasa mambo tutazungumzia, kuna vitu viwili muhimu hapo. Hivi Roger, unajua kuna katika kila kitu kuna wale ambao wanatumika sana na wale wenye wanakula kiurahisi.
Ndio. Ndio, inawezekana hata vile vile kwenye uongozi, hata tukisema uongozi wa nchi, rais sio kusema kwamba ndio anatumika kwa kuongoza nchi, lakini kuna watu wenye wanakuwa kunaongoza sana zaidi,
ambao wanatumika sana lakini yeye ndo ana mshahara mkubwa kuliko wote.
Ndio. Haijawahi kusemwa.
Rais wetu hajui salari yake ni ngapi, na anasemaga mimi sijui mshahara wangu ni ngapi. Sasa unasema mzee huyu mshahara wako haujui. Bo, tukizungumzia kuhusiana na huu mkutano wa shukrani ambao ulifanyika Mnene, na tutakuja na details za kutosha. Nafikiri kuna wengi ambao walishuhudia, waliona, lakini kiini kabisa cha ule mkutano wa pale Mnene ilikuwa ni shukrani. Shukrani kwa sababu na matarajio ambayo M23 ilikuwa nayo ya kuenda direct mpaka Baraka pale ndo yalipigia mwamba,
Yalipata furaha kabisa.
Umeona pale ndo frei ilikuwa shete shete. Wakajaribu kusogea kidogo mpaka kufika ACH. ACH ni mbele tu kidogo ya Mnene, sio hata sehemu utatembea kilometri ya sasa. Pale ACH ikawa ndo frei ya mwisho. Walifanya tu kwenda na kurudia. Wakati wazalendo walisimama juu, unakumbuka wakati watu wanaenda hivi FARDC wote mlolongo ilikuwa inaanzia kuanzia Mulwanga mpaka kuzone Ipasoda.
Ndio. Ndio.
Kwa macho ya kawaida tu walikuwa ni zaidi ya wanajeshi 7,000.
Zaidi ya 7,000. Tena wako vizuri.
Na wako na bunduki, wako na kila kitu.
Ndio.
Sasa watu wanajiuliza hawa wanaenda wapi just? Ilikuwa nilikielewa kwamba soda akivurugwa tu mentalement deja anakuwa perdu.
Ndio.
Akimwambia tu kwamba kobeta te basi Inashuka.
Morali inashuka.
Hata kama iko na kila kitu, ukiwaambia tu usipige, ina maana basi.
Na ukisema repli strategique hata adui huyu kwa hapo unaweza mpiga hata jiwe kidogo na
basi Unaona? Na ile ndo watu walikuwa wanashangaa, sasa mbona tuko na kila kitu lakini mbona tunarudia nyuma? Walikuwa washaambiwa wasipige na warudie. Sasa walifika pale Makobola, wakapita wakaenda wakasogea mpaka Mnene. Pale Mnene adui akawa na ambition za kusema kwamba perse aende. Sasa akajichanganya. Alipojichanganya akachukua mawazo ya kusema kwamba atapita wamoja mubarabara na wengine kumilima.
wengine porini Milima.
Sasa na sisi tukafanya, na sisi tukaacha barabara wazi, tukaenda wapi? Kumilima.
Milima.
Mubarabara mlikuwa mko ni wachache, unajua gari zilikuwa ziko na ugumu kupita hapa Ruanga hivyo na hivyo. Sasa kule kumilima kwenye walienda kupanda, wakutana kule moto iko ya mingi ikabidi waanze kushuka.
sana,
Sasa saa FARDC waliona kwamba wazalendo wanaresiste pale Munene, ndio wakasema sasa tunafanya hiyo, kuna sisi twende tuwasaidie. Deja biko wapi? Biko nani pale kwenye tulalaga wapi?
Nani?
Swima.
Swima.
You know, pale Swima. Sasa sawa kwa pale Swima unasikia huko wenzao ni moto moto. Sasa hapana, twende tuwasaidie. Si ndio wakaja sasa, ndio sasa wao wakaja kwa barabara aba ba mainite zingine zingine barabara.
Ndio
Kisha Ibu nayo sasa ikasema naona sisi hatuwezi enda barabara, na wao wakaenda wapi?
Bilimani.
Kumilima. Ndio wakakubana na wazalendo kule, ndio wakasaidiana, ndio kuwe sasa pa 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 pa. Pale Mnene tu ni siku moja tu,
Na maji na ni Dragila
Dragila nayo maji na Toronto wakaingia mai.
wakiwasha
Unaona?
Ndiyo.
Hii system ya kusema tuache barabara wazi, si tuna milima juu huku mumai tuko na Dragila na pamoja na Toronto.
Na Toronto.
Sasa ikawajia ngumu, wao wako barabarani wanapigwa mumai.
Mumai.
Sasa tutaenda mubarabara na ni barabara yenye iko pembeni na mai,
Iko pembeni na maji.
Donc tutakamatika, hatuna milima. Kuna kwa ndio wanaenda deja moto unakuwa kuna Unaona, ile ndio ikawavuruga na wakafika Makobola wakafanya ni wakufanya moto, yani hawakuresist hata Makobola, wakakimbia.
Kuta moto sawa mingi sana kushinda sawa barabarani.
Sasa moto ikakuwa mingi maeneo ya Kigongo pamoja na Katongo.
Na pale Kigongo na Katongo ndio kulipigwa karibuni hata wiki nzima pale.
Pale kumilima wiki tatu, wiki tatu pale. Pale kumilima ti ndio kisi watoka. Sasa hii swala ya shukrani ikafanyika. Kuna watu wenye walikuwa wana kulikuwa mtu mmoja alisemake Mungu kama alishuka pale akashuka wazee ni historia yenye nilisikia kule sana, nilienda kutembea kule.
Ndio.
Wakasema wazee wa Kibembe walikaa chini wakatengeneza kitu. Hizi mila nazo bwana. Asi wakatengeneza kitu kusema kwamba Mnyarwanda hapa hatapita.
Hatapita.
Yaani Mnyarwanda hapa kupita, bora sie wote tuishi hapa. Lakini pia muhihi tukapata ujumbe kutoka kwa General Mayele. Anasema bwana, sisi tuache hao watu wapite, Tusiuishe watoto bure vitu gani zingine.
Wapite.
Me komite ya wazee ikasema hatutaruhusu hao watu wapite hapa.
Wapite.
Jua wanapita wanaenda wapi? Aya, si walikuja Uvira. Walipita? Si wako pale?
Wako pale.
Walikuja Bukavu watu wanapita. Eske walipita? Si wako pale? Sasa hawapiti, wako ndo wanaokipe. Kwa hiyo na sisi tunajua sisi Wabembe hatuwezi kuwa okipe na Mnyarwanda.
Na Mbembe akubali.
Na Mbembe yaani bwana Mubembe kama ni vrai Mubembe anaenda kula rushwa ya kabila yoyote ile ama mtu yoyote ule, lakini sio Ya Mnyarwanda.
ya Mnyarwanda.
Unaona eh?
Ndio.
Ya Mnyarwanda akisikia tu aseme bwana hii kitu nakuletea mimi mwenye alinipa nikuletee ni Mnyarwanda. Atakwambia rudia na vyako. Unaona? Sasa ile ndio ikaleta ugumu. Wazee wakakaa chini wakatengeneza pa kutengeneza. Wanyarwanda biko naona tu ni hewa, pepo kumacho.
Kweli.
Pepo kwa sasa ndio nasema kwa nini basi lete ile vitu yenye walifanya Bubembe huku Uvira?
Na zaidi wali Kufuatana tu na taktiki alipigana maji malukia na mabule mabato wa kupuliza bula kuingiza pepo. Kuonyesha kwamba Dracula alikuwa tayari ashaweka mtama wake kichwani na kanzu lake tayari, njoo ile mtumbo ambao wakapiga bateau de guerre.
Mais Dracula ni Muislamu Dracula.
Sijui tukiasi ndio
Aliomba, alifanya dua.
Yaje kuta kwamba najua ile ukasikia ile wakati ma récupération ilianza kuwa, ukasikia wako bateau moja ya M23 ilungula kuporo ya leta, ilikuwa ni kazi za Dracula hizo.
Yeah. Lakini ni lilikuwa jambo la kusisimua kuona Marambo. Juu Marambo ni ambao.
Ndio.
Marambo ni ambao na aina ya vitu vingi sema iko na silaha za ajabu ajabu.
Hakuna.
Mle ndani tu walikuwa biko na PKM.
Ndio.
Ndio walikuwa nayo.
Ndio, piga
PKM hapo pale kama ni mbili ziko pale na malance rocket.
basi na moteri ya 50 kilo.
Basi na moteri ya 50 ama 75. Ushaona? Yaani moteri ikipigwa mai ni moto moja ya tayari.
Ndio.
Ile tu ndio ilikuwa sasa mpaka Wanyarwanda wanajiuliza hatuonage na ni vita ya kupigana na boti ya mbao.
Ya mbao na iko hata boti mtumbwi
Kamtumbu kambao. Lakini kuikamata ilikuwa ni hivi. Hakuna hata moja yenye ililungula. Na wao walikuja na ile maoru zao kubwa. Ya na kikubwa kiko na bunduki moja kubwa kule mbele.
Ya kabambi, si magari ilikuwa na vileta
Unaona? Lakini kimoja kilirudia. Wakashindwa ku perce njia ya mai. Walijaribu mai, Dragila pale aliwafanya ile mbaya sana. So ikabidi waweze kukimbia. Na ndo wananchi wa pale sasa baada ya kautulivu kuwa wakasema tutoe shukrani kwa Mungu. Licha kwamba wazee wengine walisema wazee walifanya maarifa yao, lakini Mungu ndiye aliwezesha waweze kufanya hayo maarifa, na ndo huo mkutano ukaweza kufanyika.
na hiyo maarifa yakakamata. Ndio.
Na mgeni rasmi pale alikuwa ni WILLIAM AMURI YAKUTUMBA, pasteri.
Pasteur.
Sasa watu wanasema mbona huyu mzee ni pasteri aye tena ni nani soda? Mbona ni kawaida?
Ndio.
Si nani chef d'état major général ancien Tshiwewe ni pasteri.
Ndio.
Pasteri iko na kanisa lake, lakini tena ndo tena traître. Unaona? Lakini inakuwa iko ni hivyo. Sasa wananchi walitokeza kutoka sehemu mbalimbali mu territoire ya Fizi, beaucoup plus ba mu territoire ya Fizi ndio walikuja pale, licha wengine wote walialikwa na wakafika wakatoa shukrani zao, wakaonyesha gratitude yao kwa WILLIAM AMURI YAKUTUMBA na loyauté kwake, na wakampa uongozi wa Wabembe, kwamba visionnaire wa Wabembe kwa sasa hivi ni Yakutumba.
Ndio.
Unaelewa?
Yaani yeye atakuwa mra mmoja pamoja na hao ambao walifanyaka historia ya kuonyesha kwamba Mbembe alifanya kazi kubwa, nani wa Michel Mbavu Moya.
Mbavu moya. Yaani ukitoa mbavu moya Wabembe ni Yakutumba. Sasa ile kitu iko nataka kuleta kachokochoko kidogo. Unajua si Wabembe hatuweki na mwami.
Ah, kwa
Hatuweki na mwami si. Kile watu biko na mwami wao. Si antuka tunaona hata hii wakati yenye bamwami asili walienda Kinshasa. Sasa tunasema Bubembe ilikuwa represented na mwami gani? Hakuna.
Hakuna.
Unaona? Bafuliru walikuwa na mwami wao, si kuna mwami wao.
Ndio wako na.
Bafuliru wote na Bavira
Ndio. Mwami Gilin ndio walienda, ndio.
ndo Abafuliru.
Ndio.
Abavira nabo huu ndugu yetu hapa.
Hata kwamba nako hapo kulikuwa kuna utata kidogo juu mwami mwenyewe mkubwa wake na Gilin ndio alikuwa mwami, lakini akaenda kuingia kwa upande wa M23. Njoo ule akatolewa. Sasa wakasema basi ministeri ya Intérieur ikasema ule mwenyewe mdogo wake njoo mwenyewe anakuya atarepresenter Bafuliru, na njoo Jacquemain Shabani aliweza kumpatia notification akasema kwamba wewe njoo kumwami juu laweza karudia tena, njoo alishatraire nchi
Wakamtoa. Ndo mwami wa Bafuliru. Okay. Ndio ile dossier ilikuwa kwa mwami wa Bafuliru, wasema wao wanapatia madaraka mtu mwenye haiko ku nani kutere.
kwa famille royale.
Yeah. Okay, nini?
Na hiyo nyingine kusema kwamba upande wa Wamwami, upande wa Wabembe, hiyo nayo ilikuwa tafuta leta utata kiloko juu Philippe Unje alikuwa anaanza sema akitoa madeclaration kusema kwamba Wabembe wakuwa representer na umwe gisi unasema kwamba Wabembe wakuwa kimwami.
Babembe hatuweki na mwami. Unaona? Sisi tuko tuna na wale ambao tunaitaga ba chef ya magroupement, eh?
Ndio chef wa groupement na chef wa secteur.
Yeah.
Chef acteur hiyo siku kiserikali zaidi.
Ndio.
Mais sasa si groupement ya Bashimuma
na Bashimkinji
tuko na chef wetu pale.
Ndio.
Bashimuma Sud biko na chef wao. Bashimuma Nord biko na chef wao.
Ndio.
Unajua, Nord ndo sisi huku secteur ya Tanganyika.
Ndio.
Sud ndo ile mangambo za Nganja kule Kwenda ya.
Secteur ya Nganja.
Sasa unakuta kila watu biko na kiongozi wao. Tunasema kuwa na représentant umoja wa Babembe mu territoire yote ya Fizi, sema huyu ndo mwami wetu, si Babembe si wote akwai.
Akwai.
Sasa ile kitu iko lié na nini? Iko lié na
morphologie na comportement ya hiyo kabila.
Yes, kwamba hatupendagi kubindi hilo
ile kujishusha, Kumilikiwa.
kumilikiwa. Sasa mimi nilikuwa mshimuma huko mshimnyaka, sasa kumbwela kutana mbele Kwa hiyo ile tu ndo inasumbuaga sana.
bo.
Mimi nilikuwa mshimuma, mshimnyaka hawezi kuniambia kitu. Unaona, huyu yuko mshi dolango la unani, huyu hawezi mwambia kitu. Ile tu ndo inatusumbuaga sana. Sasa kwa hii effet mu cadre ya bravoure, mwenye alionekana iko brave mu territoire ya Fizi ni Yakutumba. Unaona?
Ndio.
Tuko na bageneraux wa mingi. Tuko na bacombattants, ba vrai combattant ba mingi. Lakini Yakutumba ndo alionekana Iko juu na ni wakati wake pia na ashapita mbia mingi hii bya mavita vita hivi.
iko juu zaidi.
Ashapita bya mingi sana. Miaka kama miaka 20 kuna pigana.
Ndio, yuko mpori.
Iko mpori pia wa piste ya 20, donc ni mtu mwenye asha endurer kwa kiwango kikubwa. Anapigana mpaka na Mamadu wa nani hivyo. Kwa hiyo sasa nafasi hile Wabembe wakamtunuku ile heshima kwamba tukimwona huyu Kenya huyu bwana anatuambia ndo tunafuata. Ndio sasa hivi watoto wa territoire ya Fizi wanaamini na wamekubaliana, licha kuko pia wenyewe wanapinga.
ndio Ndio.
Surtout Surtout wenye wako upande wa M23.
hawakosekana. Ndio.
Hapa nazungumzia wenye walikuwa walitumika na PPRD na FCC, wakina Néhémie Mwilanya, wakina nani ule mzee wetu ambaye alikuwa ni correspondant wa BBC,
ndio Lubunga Bya'Ombe.
Lubunga Bya'Ombe, na wengine wote tu ambao walikuwa ni ngambo ya PPRD wenye hawakujidesolidariser na PPRD, wale wanapingana na hili, lakini asilimia 90 ya Wabembe wanakubaliana na mzee WILLIAM AMURI YAKUTUMBA. Kwa hiyo sherehe pale ilikuwa ni kubwa. Tungefanya kuona kwanza kisi watu walikuwa na sherekea pale, alafu tuje tuzungumzie hiyo point yetu ya pili.
Kwa nyimbo za Israeli.
Nyimbo za Israeli.
Wastahili Bwana sifa zako. Hacha tukupe sifa Bwana.
Hapa ni mkutano wa shukrani ambao Wabembe au wacha Mungu walikuja kutoa sifa zao kwa makuu na maajabu ambayo Mungu aliwatendea. Na hivyo hii ni sherehe ambayo iliandaliwa ili kumaliza shukrani au kutoa shukrani ambazo Mungu aliwatendea katika eneo hili. M23 walitoka Goma wakafika Bukavu, wakashuka hadi Uvira, lakini kufika eneo hili walipigwa wakasambaratika, na hapo ulionekana kama ni mkono wa Mungu, na ilibidi watu waje kutoa shukrani, na ndo sababu unaona hii halaiki ya watu hapa ambayo inashukuru Mungu kwa kucheza, kwa matari, kwa ngoma, kwa zenze, kwa vinanda, kwa kila aina. Ni show, yani ndo hivyo. Ni ushindi kwa wazalendo nao waona. Mama, mjipange tu huko huko, mutagabulika sana nani. Kama tulivyowajuza ni kulingana na ushindi ambao wazalendo au VDP ndo maeneo iliyotendea kazi au kufanyia kazi, maana hapa kila mtu alikuwa amekata matumaini, lakini kwa kazi kubwa jeshi likasimama kwa kumzuia adui, na ndo hapa wacha Mungu wakaona waje kushukuru mahali hapa. Ndo ilikuwa eneo la mwisho la matumaini ya Ubembe, kusema eti wakipita hapa basi na wanachukua Kongo, lakini haikuwezekana. Na ni mahali hapa ndo tuliona Mungu anasimama kabisa na kumzuia huyo adui. Asante. Na ndo hizo shukurani au hizo nderemo ambazo unaenda kuziona hapo kwa wacha Mungu, wanakuja kushukuru kwa matendo makuu ambayo Mungu alienda kuyatenda mahali hapa. Asante. Leo ni tariki 12 za mwezi wa 4 2026. Ni mtangazaji wako Delta Mike.
Asante sana, asante sana.
Aya bwana, nafikiri unajua kuko nani, kuko mkanganyiko kati ya Mubembe na Mnyarwanda huyu hapa juu, huu mkimbizi.
Ndio.
Huu mkimbizi anajitaka yeye ni Mwisraeli.
Ndio.
Na sisi Babembe sio ndio watoto ya Israeli.
Israeli.
Yeye anasemaga ke Mungu alimwahidia atampa nchi.
Na ndio maana walikuwa naimba nyimbo "Twaiona bendera".
Iona bendera imeimarika. Ni hivyo. Sasa Bubembe na Uvira ni sehemu ambazo watu wanapigana sana, huku resistance ya maana mu republique.
ya nguvu sana
Lakini sasa wanaonufaika na kazi ambayo sisi tunafanya, jasho ambalo sisi tunatoa, ni watu wa mikoa mingine, na tukichukulia beaucoup plus ba diaspora wa Kinoa.
Ndio.
Nikisema diaspora simaanishi diaspora mwenye haiko mu system, hapana. Diaspora mwenye iko mu system ndio wananufaika sana. Kwa nini sisi tupigane sana, tutetee nchi sana, kisha wenye wako kisasa wao ndio wanakula matunda zaidi kuliko sisi? Hii iko lié na kitu gani?
Hii niseme kwamba ni ma non reconnaissance ya wa gouverneur wetu. Juu kuna wakati mmoja Bitakwira alisemaka kwamba vita ambavyo vinapiganiwa huko mashariki Kinshasa wanakuwa sababu vile wenyewe wanakuwa wanajimefia navyo kule, utakuta ni conflits ziko za makabila ndio vile. Ni wakati walikianza ona ma entités za mingi zinakamatika, kule huko sériosité ya vita kweli. Ndio unasikia kuna kwa kidogo kidogo ile marapport diplomatique yenyewe Felix yuko anafanya na ile kwenda saini mikataba Doha, ndio wanasema maana yake kule kwa sériosité. Mais unakuta kwamba résistance iko ya mingi sana mu partie ya Est ya Congo, mais lakini benye banatulia wanakunywa wanalala vizuri ni Kinshasa. Jua wanakwambia kwenye batatokea kule kwenye batatukuta huku ni mbali. Or wakikamata Uvira na Fizi kufia Kinshasa yombi vingi sana.
Ni rahisi sana.
Aba aviombi vingi sana. Juu eneo lote kunakuwa résistance ya nguvu sana, surtout Fizi. Hii nasema sio kusema kwamba sema oh tunakuwa na connotation moya oh ya Kibembe, hapana, lakini Fizi juu hata vita vya zamani vya rais mdikteta wa zamani Mobutu aliwahi kusema Zaire mwe Fizi. Ile sio kusema kwamba sema alikuwa na juu alipigana juu Mobutu kwanza alikuwa na mizimu mkichwa, alikuwa na vyote, alikuwa na jeshi akapambana, lakini Fizi ilikuwa iko ngumu kwake kuikamata. Ndio maana kapitani atiiwa inaitwa zone rouge juu mule najua kutosha kwamba ni zone yenye inawekwa stratégique ya nguvu sana kupigana kwao kule, sema uikamate kama hujaitisha viongozi wa ile miji ndio uikamate, hauwezi ukaweza. Na kutosha kwamba résistance ya mingi kaonekana ni territoire ya Fizi juu Wabembe walikuwa wakisema hapana na ni hapana, hautapita. Lakini kutosha kwamba Kinshasa wanakosa vile wenyewe wako wanaifumbia macho, hawaoni reconnaissance. Ndio ile motivation kuna kwa upande wa wazalendo, lakini vimoja ilikuwa takiwa kwamba kuangalia kushikilia makini vitu ambavyo vinaendelea surtout kwenye masuala ya vita.
Na nafikiri pia non reconnaissance ya Kinshasa na aussi problème ya organisation, sisi huku hatuko bien organisé.
Ndio.
Na wakati watu hawako well organized, wanajikuta kila mtu anakwenda njia yake, na pia langage zinakuwa ziko tofauti. Lakini wakati watu mnakuwa mko na langage moja juu ya kenye mko mnafanya, kidogo kinaleta pia impact na nguvu kusema watu wako na msimamo. Unaona Wanyarwanda, Wanyarwanda wako na msimamo mmoja, wako na lengo moja, wako na nia moja.
Ndio.
Kwa hiyo hata mwenyewe atajaribu kwenda kinyume na mipango yao, wanamwaga bien sana. Mwenyewe atapingana na kenye wanafanya, wanamuondoa kabisa bila hata kusita. Watu ambao wako radhi kusema kwamba tunaenda choma nyumba za raia wetu hata 20 15 hivi, kisha tuje tupachike huu msalaba kwa wazalendo na FARDC.
Wazalendo FARDC.
Unaona? Kwa sababu ni watu wenye wako na nia na wako na determination.
Sio tu hiyo vita ambavyo vilikuwa vinapigana huko maeneo ya Bijombo na Minembwe, kufuatana na habari tulizozipata kwa upande wa wazalendo, wanakuambia kwamba waliweza kuonyesha kwamba kuko blessé mwenye alipata risasi kumugulu tu Munyarwanda, lakini wakaona juu ule mwenzao akibakia pale anaanza akasema siri bana mnyonga wao wenyewe.
Yani wako na nia kusema kwamba vyetu tunafanya vitu ishie mosi. Maana tusiache hata blessé, ni kuonyesha kwamba kulikuwa blessé wenyewe alilumia tu kidogo mguu, wanaona hawataweza kumbeba. Wao wenyewe wanachana kumalizia. Ile tunaonyesha kwamba wako na nia kitu na objectif yao wakishaifanya vile wanakuwa wako déterminé.
Na ndio ile inakuwa utofauti wao na sisi. Sasa kama Kinshasa wanakulaga sana kutushinda ni kwa sababu wao wanakuwa wako na system, wako na mfumo wao ambao wameutengeneza, wako wanafanya hivyo. Na sisi sasa huku sisi watu wa Est ambao tuko tunateseka, tunapigana sana kupigania nchi, ndio tulitakiwa na sisi tuwe kwenye zile system.
Niseme tu hapa tu nyuma nyuma kulikuwa kwa wamilishia kama Mobondo walitafuta kafika Kinshasa wanachomoka maeneo mwa hivi.
Kwa mutu.
Kwa mutu. Walichomokaga FARDC ilichomokaga na arme zimwa za ajabu. Watu sa kufanya analyse. Banki tu kwenda fanya carnage mu banki tu. Basoda balikia bien armé mwa ya ajabu. Vifaa vyenye hatujaonaka vyenye viko na wekea watu mteposa. Kijiuliza kwamba hii advertise walionyesha hapa, kwa nini Est ya Congo wasionesha?
Yeah. Bo ile pia ni kote yenye iko strategique, unajua arme kwa infiltré.
Ndio.
Hatuwezi tuma maarme ku batu wenye hatuna uhakika nao juu zitaingia mu mikono ya adui. So hilo liko hivyo. Nafikiri kwa hii hapa ya leo, kwa mida hii kuhusiana na mkutano wa shukurani, jinsi Wabembe walijitahidi kuwazuia M23 na jinsi Wabembe walikubali kumpa Yakutumba kama vile visionnaire kuendelea kuongoza, kuwaonyesha njia ya kuelekea Kanani, nchi ya ahadi wa Israeli, na pia Kinshasa gisi iko najaribu kutuweka chini, wao wanakula vingi, sisi tunakula vidogo. Tukutane majira ya saa 9, eh? Tutakuwa na mambo mengi pia ya kuzungumza. Big up kwa wote ambao mko Baraka1 TV.